Rosie. Mama. Mama alikusubiri sana. Alikungoja sana. Rosie. Mama amelala. Mama amekungoja sana. Mama. Mamangu. Nashindwa kuwa jasiri, nashindwa kuwa jasiri Rosie, nashindwa kuwa jasiri, siwezi. Siwezi peke yangu. Rosie, baba yuko wapi? Mama yule. Mama. Mama. Mama, mwangalie sana. Mwangalie Dina. Mama, Rosie. Sina kazi, sina nini, sina chochote. Siwezi kuwa jasiri peke yangu.
Hapa ni Malika. Hey kaka! Jamani wao.
Sasa shogangu, yule mke wangu anakuambia kangu anakuja ndio kishafika.
Ah, ndo huyu.
Kwa hiyo kisha kuongea naye nitakuita nitakumalizia eh.
Aya, hamna shida.
Samahani shoga yangu. Ah. Karibu sana kaka.
Asante. Hali yako?
Safi, shikamoo kaka.
Mzima kabisa.
Mzima, karibu sana.
Haya, asante.
Umependeza kaka yangu.
Nashukuru kupendeza dadangu. Hata dadangu umependeza dadangu.
Ete.
Eh, bwana.
Nashukuru Mungu alhamdulillah kidogo eh.
Ndio sana. Sasa dada, nimekuja tu kupitia wito wako. Wito wako tu. Nimekisi sina muda mrefu yani.
Mimi kaka nilikuwa na shida. Shida yangu iko hivi. Kuhusu kwa kaka. Unajua kaka, yule ni kaka yetu. Na kama kaka yetu sasa hivi hatukatai, anatusaidia matatizo yetu madogo madogo. Kama hivyo wewe upo hivyo. Na mimi kibanda kile pale kanijengea, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kaka atakapokufa leo kesho, kule wewe tena ndo hatuna mali. Na isitoshe watoto zake hawawezi tena kurudi huko kijijini. Watakaa kule mjini. Na hata hii kijumba isitoshe wakaja wakanipokonya. Umeelewa kaka?
Dada, mimi sikuelewi. Tuna shida gani sisi? Kama hivyo unavyosema mimi nimependeza. Wewe dadangu umependeza. Nyumba imejengewa kama hivi. Mji umependeza. Tatizo nini?
Sikiliza kaka, sikiliza kaka. Sio unakaa kaa tu mule ndani unalishwa, unanyonywa mapanki, unavalishwa valishwa vizuri. Mwenyewe ukaona ndio umefika. Bado hujafika kaka. Kuna ule msemo tu alisema kwamba chukua chako mapema. Kila anapokwenda mke wake, kila anapokwenda na mke wake. Hivi nafikiri pale kutakuwa na chetu sisi?
Dada, mke amwachie nani? Yeye si mkewe.
Sawa, na aende naye popote, lakini elewa kwamba kaka pale anapopata umati muda wote, sisi hatuna tena thamani, tutapolwa vyote. We maisha yote kitambi chote kitatoka kaka. Wewe leo mimi nione mjinga, lakini kesho utakuja kunikumbuka ninayosema leo. Kitambi kitatoka, watakupigisha mpaka deki wewe mle ndani. Kwanza kisha kwa baba kaka wote endelea kukaa mule. Si utarudi nyumbani huko?
Dada, kama nakuelewa.
Ah, shauri zako kaka. Wewe kaga tu hivyo hivyo tu unalishwa lishwa au umelizika tu. Uangalie ya mbele. Hapa kilichokuwepo, tafuta njia mbadala.
Njia mbadala?
Karibu.
Asante sana babu. Na shida babu, nataka ramli.
Niweke kifungua mkoba. Niweke kifungua mkoba.
Weka tusogo.
Amekuja dada. Wamekuja. Wamekuja. Una shida kubwa.
Ndiyo babu.
Kubwa sana. Ila shida hiyo, ila hiyo shida sio yako wewe.
Ndiyo.
Hiyo shida sio yako.
Ndiyo babu, tawile. Tawile.
Wanataka kakako ummilikishe mali.
Tawile.
Yaani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kakako. Hiyo mali.
Ndiyo babu. Tawile.
Nilikumba dadangu. Umlete huyo mtu hapa. Umlete kakako hapa.
Sawa. Sawa.
Yafanikishe ili mambo yaende sawa. Sawa dadangu.
Sawa babu. Sawa. Nini?
Jumapili umlete huyo kakako Jumapili.
Haina shida babu, nitamleta.
Mambo yote yanakamilika.
Sawa sawa, nitamleta.
Sawa.
Haya.
Tukachimbe mti ule.
Dawa.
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 Tukachimbe mti ule.
Ndiyo babu. Wamekuja wafalme.
Sawa.
Wamesema ana shida sana dada. Shida yenyewe mali. Mali hizo anazo kaka yake. Kaka yake anataka mali hizo zitoke kwa kaka yake mkubwa ziende kwa kaka yake mdogo. Anaomba umsaidie.
Niambie leo.
Nzuri babu, ndatangia wiki ya jana.
Ah, safi kabisa, sijui nini.
Ah, nzuri. Sasa babu, ile shida yetu ile unaniambiaga nije Jumapili. Ndo kakangu ndo huyu.
Ah, Musa ndo huyo.
Nimemleta. Ndo huyu.
Sasa sana kaka. Sasa lazima ufanikishe. Umefika kwa Mizuki hapa. Kamata hiki, kamata. Shika hiyo masika, usiogope. Shika hiyo masika. Niwe kifungua mkoba. Kifungua mkoba. Enye nyaruhembe, enye nyaruhembe, ngira ngira nkuhenzule. Baba nangu nkuhenzule. Hengile nganda hino naniwe, hengile nganda hino naniwe. Enye nyaruhembe, enye nyaruhembe, ngira ngira nkuhenzule. Wana nkuhenzule. Hengile nganda hino naniwe, hengile nganda hino naniwe. Enye nyaruhembe, enye nyaruhembe, ngira ngira. Sawa kaka. Najua unapata shida sana kwa katika maisha yako. Ongea shida zako humo. Ongea, usiogope, ongea shida zako humo. Huyo ndo nani? Amaliza kila kitu. Weka mikono yako, weka mikono hivi. Weka chini taratibu. Weka chini taratibu. Kaka yangu, mambo yako yote lazima yafanikiwe. Lazima yafanikiwe. Hapa ndio kwenye umefika. Yote yameonekana na mepesi zaidi kabisa yani.
Sasa babu, sasa sijajua kwa shughuli hii fungu sitakuwa shilingi ngapi?
Mimi gharama yangu 20,000 tu hapa. 20 tu yani. Iweke hapa. Unajua ukifanikiwa lazima ufanikiwe, ukifanikiwa ndio kuja kunigawa zawadi. Sina gharama kubwa.
Ndio baba. Wafalme wamekuja. Wamesema matatizo yao atafanyia kazi na yataisha na atasaidia. Na wamesema kutoa fungu, wametoa fungu 20,000, wametoa, sasa wanakuachia kazi.
Sawa. Sasa kakangu, najua wewe una moyo na pia sana na ukakamavu wako. Najua ni mkakamavu ndio mpaka umefika hapa. Ona hii dawa. Hii dawa wachimbia mlangoni.
Naam.
Saa sita usiku.
Sasa babu, nyumba ile ya kwetu ina tairi ndani. Sasa nichimbie kwa nje, na nje ni udongo.
Nje niko ona hapa lazima apite. Yule kaka lazima apite hapa, lakini yani ndio njia yake muda wote. Chimbia hapa. Pale pale hapo pita.
Wasione watu.
Basi ndio ngombe saa 6 usiku hiyo watu wasimuone. Ona hii ni kinga, watembea na muda wote. Yani kinga madhubuti kwa ajili yako.
Unafanyaje?
Hiyo ndio kwa mfukoni tu. Kwamba kila unapoingia kwenye nyumba ya mtu lazima vitu lazima vikimbie.
Sasa babu, sasa nashukuru na nakuahidi endapo nitafanikiwa hili nilohitaji kuwa tajiri mimi sitakusahau katika maisha yangu.
Lazima ufanikiwe.
Naomba ruhusa.
Lazima ufanikiwe.
Asante babu.
Haya.
Haya. Haya bibi.
Karibu sana. Rozi! Toka na mkeka. Karibuni sana. Mimi kama wiki cha babangu. Karibu. Karibuni sana, karibuni sana. Sami! Oya. Shikamoo baba.
Marhaba, hali yako mwanangu?
Ah, salama.
Kama mdogo.
Marhaba.
Sawa shangazi.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, kwema?
Mwanangu Gabi.
Ndio.
Ujio wetu mimi na shangazi yenu ni kuja kuwapa pole.
Asante.
Lakini jambo hili si la kwenu tu, bali inaniuma moyo hata mimi hata na shangazi yenu. Lakini naomba tulipokee kwa sababu ni tatizo la Mwenyezi Mungu. Yeye hapangiwi.
Kweli.
Kakaangu nilimpenda sana. Na yeye alinipenda sana. Kakaangu alikuwa anasaidia kwa kila mtu. Leo kaka Mungu amemuita. Sisi wazazi wetu tumezaliwa tuko watatu. Baba yenu, mimi na shangazi yenu. Leo kaka ameondoka. Tumebaki sisi wawili. Kakaangu naye amechukua kizazi kile kile cha wazee wetu. Mmezaliwa watatu wanangu. Wanaume kwa wawili, baadaye ni mmoja. Lakini kikubwa wanangu, kakaangu kifo chake kilisababishwa na wema wake.
Wema wake? Wema wake kivipi baba mdogo?
Ni mapema mno kulijua hilo.
Hapana kaka. Hupaswi kuwaficha. Kwa sababu ulivyoumizwa wewe na ndio alivyoumizwa hawa, na alivyoumizwa ndio alivyoumizwa mimi. Kwa hiyo hupaswi kuwaficha dagaa, wape ukweli wote uliokuwepo. Wanangu, naomba leo niwaambieni ukweli uliokuwepo. Kifo cha baba yenu, mama yenu ndio aliyomuua. Wanangu.
Mama huyu
Huyu huyu mama yenu alikuwa na mapenzi ya unafiki, hajawa na mapenzi ya kweli.
Najua mtu aliamini haraka kwa hilo. Mimi mwenyewe sikuliamini hilo kwa haraka. Kaka na shemeji walikuwa tunapendana sana, lakini amefika kiwango cha kumuua mumewe. Hata hivyo wanangu, kwa leo naomba msiumie sana, naomba msilie sana
baba.
Lakini waombe hata nyi wanangu, naomba mushike huu ndio mji wenu. Sisi tumekulia hapa, na nawaomba msiweze kwenda tena kwa mama yenu. Mama yenu sio mtu mzuri.
Ni kweli kabisa. Tena hata mimi ninaambieni wanangu, msiende kwa mama yenu. Kwa sababu kama ameweza kumuua baba yenu, atashindwa kuwaueni nyinyi.
Sasa mwanangu Gabi, nadhani mmetolewa vizuri. Naomba mtaendelea kukaa hapa kwenye mji wa babu yenu. Mimi sitowaacha, mimi ndio baba yenu. Nitawasaidia kwa lolote lile litakayotokea kwenu. Ila kwa sasa naomba niweze kuwaaga, niweze kuondoka na shangazi yenu. Tutakuja kuwaona. Asante.
Angalia leo anga ilivyotulia.
Na nchi imetulia, inaashiria pia kuna watu wawili ambao wametulia sehemu ambaye ni mimi na wewe.
Pia nina furaha sana.
Sija kufikiria jambo hili ambayo kama mimi na wewe siku moja tunaweza tukaja kukaa sehemu moja kama hii tulivu, ambayo kufurahia katika mapenzi yetu. Hiyo ndio furaha yangu sana iliyokuwa kwa hapa mpenzi wangu.
Sawa, asante. Ila kuna kitu nataka kuongea.
Kitu gani mpenzi wangu?
Nasema unajua nakupenda sana tena sana. Ila nilikuwa na ombi moja tu. Na rafiki yangu anakaribia kuolewa siku mbili hizi. Na mimi nilikuwa napenda kile atakachokifanya rafiki yangu na mimi nakifanya hicho hicho. Na njia atakayopita rafiki yangu na mimi napita hiyo hiyo. Nilikuwa naomba uende nyumbani ukatoe barua ili mimi niwe mke wa halali kwako na wewe mume wa halali kwangu.
Nafurahi kusikia hiyo ndugu yangu.
Kama tumekubaliana na tuungane mkono, cha kushangaza wewe jana bondeni kutokea.
Kaka kuhusu bondeni na wasiwasi gani na mimi?
Sio kuwa na wasiwasi na wewe. Yaani jibu lilokuwepo kwa wewe haukuenda. Na kinachotakiwa tuungane mkono kwa ile hali ambayo tulikuwa nayo kwa sasa. Sasa wewe ukisema sema tu kwamba wewe hujaenda unataka kuniachia mimi tu na Rose, mimi na Rose, tatizo. Tena tatizo kubwa. Na kingine kuhusu swala ambalo tuambia baba na shangazi. Hivi huyu mama ni mama yetu kweli? Yaani au baba alituchukua tu kwa mama mwingine afa akatupatia kule aweze kutulea? Kwa sababu hainiingia akilini kabisa, namuona boga. Rose.
Abe kaka.
Uko sawa ndugu yangu?
Kiukweli kaka mimi siko sawa.
Sasa Rose, kama ulikuwa unajisikia vibaya, ungeniambia tu kama mapema ningekupa dawa.
Hapana, mimi siumwi. Ila kuna jambo moja linaniumiza sana kichwa. Ile swala ilizungumzia baba mdogo na shangazi kuwa mama ndiye aliyemuua baba. Kiukweli linaniumiza sana kichwa kaka.
Mimi nafikiri mdogo wangu ile swala ungeachana nalo kabisa, kwa sababu litakuumiza kichwa. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu baba na shangazi ni watu ambao wamekaa muda mrefu na mama, wanamjua vizuri tu, tofauti tunavyomfahamu sisi.
Kaka.
Kwa nakuomba achana nalo kabisa, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Au unasemaje sasa?
Mimi naungana na Rose. Kiukweli mama hawezi kumuua baba.
Wewe. Sikiliza.
Hekima ya mapenzi ni yari, amini kitanzi cha shingo, zimahaba nitaweka utayari, amini mapenzi ndo bingo. Hekima ya mapenzi ni yari, amini kitanzi cha shingo, kimahaba nishaweka utayari, amini mapenzi ndo bingo. Kama kweli unanipenda kwa dhati, kwa nini mpenzi unikasti? Mimi nitakunja mashati kama penzi letu ni taiti, ingawa unapendwa na wengi, pendo la wakubwa mikasi. Unaona?
Mimi na baby yako nzuri. Ila baby, nina bonge surprise.
Ah, baby.
Ninashangaa unataka kuona.
JJ? Ni kitu gani hicho unachofanya?
Emi, unamfahamu huyo?
Ndio, ni JJ wangu.
JJ wako? Huyu si umejua kwamba alikuwa anataka kunioa.
Asante.
Emi? JJ, mambo gani haya mtoto wangu?
Sawa baba mdogo.
Asante. Karibu.
Asante baba mdogo. Mimi nilikuwa na jambo moja tu.
Jambo gani?
Mboni zangu za macho bado hazijapoteza swala la shuleni.
Nikusaidieje?
Nilikuwa naomba kitu kimoja baba mdogo. Ile nyumba ya Magomeni kama kuna mpangaji ataingia, nilikuwa naomba nipatie hata kiasi kidogo cha fedha ili mimi niendelee na masomo baba mdogo.
Rose. Una akili timamu wewe? Ndivyo unavyotuma mamako? Bado mna ndoto tu maliza baba yenu. Baba yenu. Yaani kabidhi mimi bado jambo. Hebu futa kichwani. Na sio wewe tu, mwambie na wazio. Sitaki kuwaona hapa. Na wewe ndoto ya kusoma futa, ondoka hapa.
Nashukuru baba mdogo.
Kwenda.
Rozi, njoo kwanza shoga yangu nikuulize.
Abe shoga yangu.
Kwani wewe sasa hivi una tatizo gani? Maana mimi nakuona kama vile hauko sawa.
Kiukweli shoga yangu, mimi siko sawa. Tangia nilivyorudi huku kijijini kuhusu swala la shule nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Nimejaribu kwenda kwa baba mdogo ili aweze akanisaidia mimi nikaendelea na shule. Baba mdogo mpaka sasa hivi hajaniambia jibu lolote shoga.
Mimi naomba nikushauri kitu. Yaani ukiamka kesho, wewe si una baba mdogo na shangazi? Kwa hiyo kama umejaribu kwa baba mdogo imeshindikana, kesho nenda kwa shangazi. Yaani amka asubuhi nenda kamfanyie kazi zako zote. Kazi zake zote nenda kamfanyie, kama kuosha vyombo, kupika, sijui kufagia, kama kichuma kwenye kuni, yaani usisite. Yaani jipendekeze mpaka mwenyewe shangazi aone kweli hapa nina mtoto. Alafu baadaye ukishaona ametulia, mweleze shida yako, anaweza akakusaidia. Yule mwanamke mwenzio.
Ah, shoga yangu, mimi nitajaribu kwenda kwa shangazi ili nikamuone tu ataniambia.
Nenda shoga yangu, usiache kufanya hivyo, maana babako mdogo yule inavyoonekana hata hajasoma yule. Sababu haiwezekani yaani akae tu ashindwe kufuatilia kuhusu swala lako wewe la masomo. Yaani anaendekeza kitambi chake tu utafikiri la tofali. Mimi simpendi. Mimi namchukia.
Unishinde mimi ninavyomchukia yani. Ila ndio hivyo sasa ishakuwa baba. Ah, poa shoga yangu.
Basi bwana, Mungu akipenda kesho.
Poa.
Usisahau eh.
Aya.
Kaka,
Hapa.
tumekusubiri kwa muda mrefu. Tuje hapa tuone na riziki tupate kula. Muone Rose, ana njaa sana kaka.
Siku na tafsiri kubwa sana. Na ndio maana Mungu aliumba usiku na mchana. Usiku watu wapumzike, mchana watu. Ndugu zangu, mchana yangu na mimi nimekosa kabisa. Lakini Rose, vipi ule unga wa jana umemaliza wapi?
Ndio, unga umeisha.
Hapa ndipo napomkumbuka mwalimu wetu. Alikuwa anatufundisha kuna kupata au kukosa. Rose, chemsha hata maji ya moto kunywa tumbo liweze kupata. Asubuhi na hakika nitapata riziki. Sana.
Ndio.
Tazama juu.
Naona nyota na mwezi zikiwa zinawaka juu.
Basi mbala mwezi ndo baba. Nyota. Lakini kwenye nyota zile kuna zingine zinang'aa sana, zingine zinafifia. Rose, wewe yule pale.
Kaka bwana, je, ukoje wewe?
Mimi napenda muda wote mdogo wangu wewe unafurahi. Basi sana. Kaa naye mazingira ili aweze kuchemsha maji.
Tupo mwana tunachagua chagua maharage hapa nikapike.
Sawa. Lakini shangazi, mimi nilikuwa nimekuja kwa jambo moja tu shangazi. Kuhusu ile swala la shule, mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Nilikuwa naomba uzungumze na baba mdogo ili nisaidie mimi niende shule. Nirudie shule. Ndio hicho tu shangazi.
Najua mwanangu Rose unatamani kurudia shule, lakini pesa hamna, si ndio?
Ndio.
Ina maana urembo wote huo, uzuri wote huo mwanangu unakosa 200,000.
Sina, ndio maana nimekuja kwako shangazi kama ndugu zangu ili nisaidie.
Sasa mwanangu, nitakusaidia. Ila msaada wangu mimi nitakutia mwenyewe.
Shangazi.
Basi mimi sina msaada mwingine tena zaidi ya huo.
Shangazi, nilikuwa nakuomba nisaidie shangazi yangu.
Msaada wangu ndio huo, umesema hauko tayari, sasa nitakusaidia nini tena?
Lakini mali zote zile.
Hapo ndo sipataki mimi. Kila kitu mali, kila kitu mali. Nendeni kaburini kwa baba yenu mkachukua hizo mali.
Shangazi.
Sina mali hapa, kila kitu mali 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 mali. Nakwambia shangazi nini?
Shangazi, nakuomba nisaidie.
Nimekwambia sina mali hapa, nendeni kaburini kwa baba yenu mkachukue mali. Maana nishachoka na hizo mada za mali mali. Tena inuka waende. Shantibua kabisa hapa, toka.
Shangazi.
Nimeshakwambia toka. Shangazi shangazi, nimeshachoka. Hata mimi vile na shangazi yangu.
Sawa.
Toka. Tena waambie na hao washenzi zako nisione tena hapa kiniambia habari ya mali mali. Ishi huko huko.
Za asubuhi.
Sawa, habari yako?
Sawa. Kama nisaidie majabu.
Hivi Samia, sisikie nyinyi matajiri sana, vipi sasa mbona mmeangukia kwa kilimo? Na vipi kuhusu yule mdogo wako? Anaendelea na shule au mmefikiria kumuozesha?
We, wapi? Asubuhi asubuhi yote huoni hata haya. Chevu.
Shikamoo.
Maraba. Alafu mama nikunjia uso hivyo vipi?
Kuna haja ya kuuliza. Nadhani shule yangu inaonyesha nikiona kitaji kutoka kwako. Ninachohitaji, mali za marehemu baba yangu ziko hapa.
Katika watu wapumbavu. Wewe ni namba moja.
Vipi mwenyewe malaya wewe.
Mimi malaya.
Unajionaje? Usiniambie hivyo niondoke.
Ninaomba.
Na naondoka lakini huu ni mwanzo.
Ndio dada. Sasa nyumbani.
Nyumbani kaka, nzuri au sio nzuri? Kinachonifanyia sana leo.
Sami huyu?
Huyu huyu kaka.
Tatizo?
Kaja amenitukana asubuhi, natoka tu na kufanya usafi namuona yeye kafika. Vipi? Tunataka mali za baba yetu. Acha tukana matusi. We malaya, sijui nini, mambo ya makashfa kibao yani kaka.
Sami.
Huyu huyu Sami.
Dada, unalionaje?
Nilionaje nini kaka?
Mtihani ndo ashaanza.
Hamna mtihani kaka.
Dada ndo ashaanza hao.
Wanajifurahisha tu. Hawawezi kaka, hawawezi.
Kweli? Yaani Sami kashakuwa hivi.
Kakua, ndio nikamwambia sasa hivi ndio umeshakuwa. Kanijia kifua kipana nakwambia.
Na mtoto kwa kisilani huyu.
Lakini hawa wapi kaka, hawawezi. Yaani nikubalie mimi hawawezi.
Wewe dadangu.
Hawawezi hata kidogo.
Hai, mimi nakuamini. Na mimi nakuamini wewe. Nakuamini wewe.
Nikubali mimi.
Usikate tamaa.
Sikati tamaa na hatuwezi.
Nakutembea dadangu.
Wao wataishia tu kuongea.
Nashukuru kuja kuniambia. Nashukuru kuja kuniambia dadangu.
Haya kaka. Kwa hiyo acha mimi niende.
Nakuamini dadangu. Haya, asante. Haya.
Shangazi, mimi naamini chonde zaidi ya tafadhali. Na kwa kitendo ambacho alichokifanya Sami amekosea sana. Na ukizingatia sisi ni Watanzania, mila na desturi zetu haziruhusu kabisa kufanya hivyo. Sami ametuzalilisha sisi na hata wewe pia shangazi. Naomba sana shangazi yangu msamehe sana. Ni mtoto huyu.
Sawa mwanangu dada, lakini Sami ni jeuri. Sami amenitukana sana. Tena mimi nilishajua kwamba wote lenu moja. Na nilishamtenga kabisa, nilishafuta mahesabu kama sina mtoto anayeitwa Sami. Kwa kitendo alichonifanyia. Amenitukana sana mdogo wangu.
Shangazi, narudia tena. Naomba utusamehe sana. Sami, mara ngapi nakukataza usifanye jambo bila kunishauri mimi? Kwa nini unapenda kukurupuka katika mambo yako? Angalia leo kitu ambacho ulichokifanya. Kosa la kwako wewe, Rose anahusika na nini? Mimi nahusika na nini? Muombe msamaha shangazi. Piga magoti, sio nisamehe. Piga magoti.
Nishaomba msamaha.
Sami,
Huyu ni mjeuri. Si unamwona mwenyewe. Alafu tukija kusema nitasema oh baba au shangazi wanatusema wanatutenga. Si unaona mwenyewe sasa ile mdogo. Nani atakayeridhishwa nayo hii tabia? Mdogo wenu ni mjeuri tena ni mjeuri.
kwani wewe Sami, kipindi tunatoka nyumbani tunakubaliana huko unakuja kufuata nini? Sisi tumekubaliana kabisa unakuja kuomba msamaha. Sasa hivi unaanza kuonesha unyonga wako mbele ya shangazi kwamba kiasi gani hujakiri kosa ambalo ulifanya. Piga magoti Sami.
Nishapiga magoti.
Piga magoti muombe msamaha Sami.
Si unaona yuko na dharau. Anapiga magoti uso huko anaangalia huko. Haina shida, nenda kaka. Gabi mwanangu. Ninamsamehe huyu kupitia kwako wewe.
Shangazi, asante sana kwa kutusamehe. Kuhusu swala la Sami, niachie mimi shangazi. Nitamnyosha vizuri. Basi sisi naomba ruhusa.
Haya mwanangu, karibu tena. Haya. Mimi nimekuja babu, nina shida.
Sawa.
Yaani watoto wa marehemu wananisumbua balaa.
Hata kaka zako?
Hawa, yaani kila siku wanakuja wanataka mali za baba yao. Kwa hivyo nimekuja babu, nisaidie.
Sawa. Yaani kwa kidogo sana hapa kwangu. Kitu kidogo sana katika mganga wangu, katika vitu vyote hivyo ni kidogo.
Nashukuru sana. Sawa babu, nashukuru.
Yaani mlevaleva huu. Unataka kwenye uji wa kunywa siku hizi tatu.
Sawa sawa.
Yaani kika nachokimanyie lazima watii.
Sawa babu.
Maana nyingine hii mbeneko.
Sawa baba.
Lazima ubeneke, hii mbeneko. Mnafunga kwenye mkono na vitambaa vyeusi.
Sawa sawa.
Kika yaani mnafunga akili zote. Kwa hiyo mnafunga kwenye mkono. Yaani mnafunga akili zote, lazima akili zao yani mchukue nyie, yani wao kwa muda wote hivi.
Sawa sawa babu, asante sana. Haya, mimi nashukuru babu. Basi ngoja niwaacheni babu.
Sawa. Haya, usitoshe yangu.
Haya, haya.
Karibu.
Haya bibi.
Usisahau damu.
Haya.
Usigeuke nyuma.
Yaani hivyo ndio kila kitu.
Haya, haina shida. Haya.
Mama Sumuko. Jana ndio. Habari yako?
Safi, shikamoo.
Na vipi hali?
Safi.
Sasa ndugu yangu. Nakuwa umependeza pendeza.
Hamna.
Unaiga mkato nini?
Vijana.
Sasa unaelekea? Nenda bondeni. Sasa pia kuna vijana wangu pa nyumbani kwao, unapafahamu?
Hapo bondeni? Ah, napafahamu.
Sasa nataka uniitie na wahitaji sasa hivi waje.
Ila nitakuta.
Leo utakuta.
Mda shamba mzee.
Ah, mda utakuta. Jitahidi sana ndugu wangu, usikose fika pale. Ndio wanakuaminia. Haya. Wasikize kabisa wanahitaji mida hii. Haya. Siondoke na wasubiri wao. Zabi. Habari za nyumbani?
Safi za.
Safi, naona umepata mtu wangu. Sasa nimewaita kuna swala moja la muhimu sana. Kama nilivyowaahidi kwamba nyinyi mmefika hapa, mimi ndo baba yenu. Lakini mkumbuke mazingira mnaoishi pale si kama watu wanayapenda. Sasa basi kuna mtu ambaye anamtumia kwa mambo ya husuda kijijini, ambaye huyu mtu amekanamtumia hata baba yetu tukamtumia. Sasa nahofia kwa wadudu tuko nao kwa sasa, inaweza kuwa baba kaka mmempoteza, nikapoteza tajiri. Sasa nimekuiteni, kuna kinga ndani wapi?
Baba, sijakuelewa kidogo, niweke sawa kwa.
Najua hutanielewa, sema sio maisha mjini. Huku ndo kijijini. Ndio kwenye chuki huku. Msione kama tunapenda kama mji ule. Sawa? Na sitoshe kama nilivyokuambieni mama yenu hafai. Anaweza kukumizeni. Kama aliweza kumuumiza mmeo kuliko nyinyi.
Baba. Baba. Kwa kweli mimi nimekuelewa kabisa.
Sasa.
Nimekuelewa na sifikiri kwamba wewe utakuwa na wazo baya juu yetu sisi kwa sababu unatupenda.
Ni kweli kabisa.
Kwa niaba ya ndugu zangu tuko tayari.
Nashukuru Uganda. Dada, wakabisa dawa watoto uenda kutumia.
Sawa. Hii hapa nitatumia kwenye huku. Hii hapa zipo tatu, utavaa wote watatu.
Lakini natumia kuvaa shingoni, mkononi.
Utavaa shingoni.
Shingoni kama cheni.
Hata ni hivyo.
Usikose mwanangu. Haya.
Dada, naomba niongezee kidogo. Naweza labda hao vijana wataonekana kwa wenzao.
Eti.
Mnaweza kuvaa hata mkono wa shoto, inatumia kitambaa cheusi.
Kushoto.
Kushoto inafunga.
Basi hamna tabu. Hamna tabu.
Mwanangu utafurahi lini mwanangu?
Huyu bwana safari ya huku nimemforce kwanza kaenda kucheza mpira. Kwa hiyo unaona mambo mengi.
Lakini mdimu na za mdimu. Babaka alikuwa hivi hivi.
Kumbe baba nako anacheza mpira.
Ah, hivyo hivyo kakangu nikanamuona hivyo hivyo makumbia.
Basi mwanzo tukalisi kazi ya baba.
Kabisa.
Amini.
Ah, bwana shemeji. Ah, shemeji.
Ah, asante sana.
Karibu. Sasa hivi.
Safi kabisa.
Ah, karibu.
Bwana sasa hapana hata hata.
Karibu. Karibu. Unatosha? Ah, karibu. Ah, wewe nyumbani. Ah, kizima. Ah, sasa shemeji.
Ndio, tunakuja bwana kwa jambo moja.
Ndio.
Sasa kwa lakini ni huyu bwana mwana mmoja Lozi.
Ndio.
Ah, Lozi nakumbuka kwamba anasoma. Lakini sasa naambiwa na watu kwamba Lozi haendi shule. Hivi ni kweli shemeji?
Shemeji. Ndio. Au si ya kweli, Lozi naye. Lozi anasoma. Hivyo inawezekana kweli watoto wakakangu mimi kasa marehemu shindo kuwasomesha? Lozi naye, Lozi anasoma na hata wazee wenzenu nao hapa wametoka mida hii tu kuelekea maana.
Ah, kwa hiyo unanihakikishia kwamba ni hakika kwamba wale watu ambao wananiambia mitaani kwamba Lozi haendi shule sio kweli?
Hayo ni maneno ya watu. Lozi naye hapa.
Nashukuru. Na vipi kuhusu wenzake, mbona naona siwaoni nyumbani kuja kunitembelea? Imekuwaje?
Hilo jambo sasa, unajua umri tuna watoto washakuwa hata wenyeji hapa kijijini, nilikuwa nanidanganya mimi. Kwa sababu wananiwaga, naenda kuona mama, naenda kuona mjomba. Sasa kama hajafika tatizo lingine, lakini ukirudi nitawaulizia swala hilo. Shemeji leo kuondoa kabisa.
Nashukuru sana shemeji.
Ndio.
Kubwa hilo ndio nyumbani kuja kuulizia kuhusu swala hili.
Na umefanya lamana, umefanya lamana sana.
Kwamba kwa hiyo nashukuru sana shemeji.
Ndio.
Basi shemeji, mimi nikuombe tu sana hapa kwamba nikuage ndio.
Haya shemeji, haya, shukuru. Ila sasa ndio. Mta sababu shemeji. Sasa utakuja kumuona.
Nitafika tafikisha kwamba shemeji yako kule haikuja.
Pole.
Na nashukuru kiongozi wangu kwa sababu hilo ndio kubwa.
Ni kweli ndio njia moja.
Nashukuru sana.
Basi maneno ya watu.
Bwana Cholo. Vipi bwana?
Gabi, niambie sasa.
Sawa safi.
Oh, fresh.
Bwana mguu kwa hapo.
Gabi, mimi rafiki yangu nikwambie tu, like mimi sina kitu na sina hela ya kukupa wewe.
Yaani Cholo hilo wewe ndo tatizo lako.
Yaani ndio kama unavyoniona hivi nimetoka.
Unaona mtu akitaka kuja kwako basi anakuja kukuazima pesa. Leo sikujia shida ya pesa. Tena nimekuja na shida nyingine kabisa. Hususa mawazo yako ndo nahitaji katika shida yangu, sio pesa. Unaelewa si Cholo?
Unahitaji mawazo yangu.
Ndio Cholo.
Sawa.
Cholo wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kama unaona mimi pale nyumbani tatizo kubwa. Unafahamu ile kiongozi yangu.
Ah, namfahamu. Namfahamu.
Sasa usiku wa jana mimi
Sasa nikupongeze kwa sababu wengi yani katika ndoto hivi mtu ameshakufa alafu muote yani amekuelekeza hiki ni ngumu sana. Yani haitokei. Umepata bahati lakini.
Cholo, kitu ambacho nilivyomwona marehemu baba tofauti hata vile enzi ya uhai wake anavyozungumza na mimi. Tena anazungumza huku akiwa analia. Unafahamu fika kwamba marehemu baba ameuliwa na mama. Nilikwambia.
Hilo shai.
Sasa shangazi sisi alikupeleka kwa mganga ili tuweze kupata dawa kwa ajili ya kinga ili mama akitaka kukuzuru asikuzuru. Sasa kitu cha kushangaza marehemu baba anavyomoto hataki kabisa nivae ile dawa na ananiambia kabisa na ndugu zako wasivae.
Kwa hilo ndo swala ndugu yangu.
Cholo, wewe ndo rafiki yangu. Hivi ninavyokuambia sijamwambia hata ndugu yangu ambaye nalala naye ndani, wewe ndo wa kwanza.
Mimi nataka nikwambie hilo. Hujawahi kumwambia mtu yoyote siri?
Cholo, wewe ndo wa kwanza. Sijamwambia mtu wowote.
Rafiki yangu Gabi, mimi nashukuru sana bwana Gabi kwa kunipa heshima mimi kuwa mshauri wako. Ila swala hili la ndoto mimi sina utaalamu nalo sana. Ila usiwe na wasiwasi. Kesho nipe kama siku mbili nitakuletea jibu lako. Kwamba nini kinachotokea. Ila kikubwa nakwambia ndugu yangu kaza
Na ndio maana Cholo, ili swala nilivyokuwa nalo nikaona wewe ndio mtiguji wa hivi.
Mimi najua kwangu kupaga wewe mambo mengi tu.
Sasa wewe huwezi kwenda mwenyewe. Twende nyumbani na mimi nikachukue dhana yangu ili tuelekee tukashindane.
Nikasema bwana
Twende bwana, acha bwana. Cholo, wewe ndugu yangu bwana.
Kamanda.
Naam. Niko huku bwana. Karibu.
Bibi ni?
Bibi wapi bwana? Unajua shughuli zetu sisi. Unaona na mimi nimetulia hapa sina vurugu wala nini.
Ah, wewe mzee muuni sana.
Mimi sio muuni, ninayo mke bwana.
Uko wapi?
Sasa kama sina mke ningezaa mimi. Wewe na magani?
Haya bwana. Na hii nini?
Hiyo. Hiyo kamba hiyo. Hiyo ni kamba ile ya kutandia kitanda cha kienyeji.
Kienyeji.
Tena kama ikilegea unaambiwa teremka tukale.
Mpaka ifike ndefu kutumia kusuka kile kitanda. Sasa itatumia muda hii.
Hii haitumii muda mchache tu.
Wewe mvivu.
Sio mvivu mimi. Mimi niwe mvivu. Au nikuonyeshe mabunda kule.
Basi bwana.
Wewe namna gani?
Sasa babu, mimi heshima yako.
Marhaba, jambo.
Basi jambo. Mzee, nimekuja na shida.
Ndio.
Wewe si una shamba kule bondeni?
Na.
Hivyo nilikuwa naomba kipande ili niweze kulimalima walau nipatie hata shilingi 1000 2000. Unajua tena wajukuu zako kule nyumbani.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hawajala chochote toka jana tumeshinda na njaa. Hivyo mimi nimetumia busara kuamka asubuhi sana kuanza kuzunguka nikapata akili. Kuna babu yangu kule mzee Pembe na ana eneo, ndio nimekuja kukuelezea shida yangu.
Nasikia babu, nimeshukuru sana kuja wewe kuzungumza swala hilo kwa sababu hata siku moja hujaja kunitetea shida kama hii. Na ndio mara ya kwanza. Lakini lile shamba tayari nimeshampa mtu. Kalima na kamaliza. Sasa sina sehemu nyingine ya kukupa. Sehemu ni hiyo tu.
Tatizo mzee. Unajua mzee Pembe, hiki kitu ambacho nachokwambia, wewe unajua mimi nakutania tania kila siku. Mzee wangu leo una shida.
Tena shida yenyewe nilionayo kubwa sikutani na shida kweli.
Najua kweli una nia. Lakini sasa uwezekano ndio haupo. Jaribu kwenda kwa mzee Kisungula ingia na dada. Basi nenda kwa babako. Nenda kwa baba yako kule mbele. Mwambie kwamba mimi nina shida hii. Hawezi akakusaidia.
Baba. Unajua mzee wangu, ili swala hakuhusu mzee wangu, litazame tu kwa umakini. Kifo cha baba kinaniweka kwenye ukiwa mkubwa sana. Hivi tazama. Yule ambaye mnamtazama nyinyi, muoneni vile vile kwa vazi ambalo amevaa nje kwamba ana busara na keki, lakini ana roho mbaya. Hatupendi kabisa sisi hata kutuona. Mara nyingine afadhali ya babangu kabla hajakufa angeniletea hata rasilimali, bana Gabi utaishi na ndugu zako vizuri, ningepata pa kuanzia. Lakini huwezi kuamini ametutupa kabisa, ametutelekeza huku. Mimi nakuja kuhangaika hivi. Mimi nakuja kukulia mzee wangu. Mara nyingine wewe utakuja kuniomba mimi, sio ndio kukuomba wewe kwa umri uliokuwa nao. Lakini nakuja kulia shida kwako kwamba mzee wetu ametutelekeza na tena ametuacha kabisa, hii si tatizo. Naanzia wapi huku kijijini?
Fanyaje? Kwa sababu hapo wewe ndio unasoma. Umesikia? Hapo ndio unasoma. Kwa sababu hali hiyo tayari hapo umeshapata elimu kubwa kuliko ya shuleni. Kwa sababu kama mzee anafikia hatua hiyo ya kuwaacheni seremba, mnapata shida, mnakuja mnahangaika, basi ndio unasoma hivyo baba mdogo. Wala usijali sana.
Kwa mimi naanzia wapi? Kwa sababu ndugu zangu wana njaa sana baba.
Kama nilivyokuambia, kama inawezekana nenda kwa ule mzee kule kamueleze, pengine unaweza ukapata.
Kwa yule mzee Sungura atanisaidia
Ndio nimekwambia. Yule atakusaidia. Kusaidia. Jitahidi atakusaidia.
Sawa. Oh, Diana.
Kagabi. Karibu.
Asante. Ah, asante sana.
Karibu.
Ndio za hapo.
Safi tu kwema.
Kwema tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Ajambo Lozi.
Rozi ya jambo. Naona kimya sana.
Tupo.
Diana. Unajua mara nyingine sura yangu nashikwa na aibu. Na nimekuwa mtumwa sana katika kijiji. Hususan mzigo nilionao.
Mimi Kagabi.
Sijui vijana wenzangu hapa kijijini wanaishije kwenye kutafuta riziki. Maana kila kitu nafanya. Nimetafuta kibarua bila mafanikio yoyote. Nimeenda kwa mzee Pembe. Mzee Pembe ameniambia shamba lake tayari ameshamaliza. Amenielekeza kwa mzee Kisungula kule juu. Pia naye yule mzee huwezi kuamini, hakutaka hata kunisikiliza mara 10 ya Pembe. Hivyo naona matumaini yangu kabisa yanakata. Dana, kama una shilingi 500 tafadhali nakuomba dada yangu. Ndugu zako wanakufa njaa kule. Nipatwa hata nusu ya unga ili waweze kusokota japokuwa kangumi tumbo liweze kuchangamka.
Pole sana. Ila ngoja kwanza niangalie ndani. Kama bahati Kagabi, vibaki hapa kidogo.
Dana, asante sana. Nashukuru sana.
Kaka Gabi, lakini mbona nyinyi si mna baba yenu mdogo?
Nani?
Baba mdogo yule mzee Makulunga.
Narudia tena. Si kama namchafua kwa vile na njia nilokuwa nayo. Yule si binadamu. Yule ni simba. Yule ni chui. Hafai kuitwa baba. Sio mfano wa kuigwa katika dunia hii. Dana, siri ya mtungi ijue kata. Wacha niwafikishie ndugu zangu, tutazungumza siku zingine.
Sina tena shagala bagala. Nataka nikupote Baba. Rosie! Sawa. Sawa. Niambie ukweli kama amekufanya chochote niambie. Namuua.